Nimesamehe, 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 nibaki na amani. Nimesamehe, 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 ili nisamehewe. Usisononeke moyo, usijiumize, ya dunia hayafurahishi. Ni wengi walioniumiza, kuuguza moyo wangu ilinigharimu sana. Wazazi au ndugu, rafiki, mpenzi wanaweza kuumiza moyo wako. Nilitunza mengi moyoni, visasi.
Ulielewana kwamba twende tukapime suti ambayo ya kufanana kabisa.
Na Krismasi.
Krismasi hiyo. Ndio maana watu wanachinja.
Alafu ulikuwa unasali.
Ah, acha bwana.
Bwana masiara kweli yani.
Hello brother. Finance.
Vipi yani shikamoo kaka.
Wala hujambo.
Jambo. Masiara.
Wazungu. Anakwambia.
Sasa sika sika.
Ah, mimi thank you.
Yeah.
Kaka sasa. Mbona nilikwambia ubadilishe nguo mtu sasa hivi umevaa ile shati iko
Wewe wangu umependeza. Kumbe shati.
Kavaa shati, kavaa shati. Samahani.
Ya Krismasi.
Kavaa shati. Kavaa shati.
Ndio Krismasi. Krismasi gani aje?
Nenda tukabadilishe hiyo shati.
Si umwache tu.
Tarehe 25 hiyo naenda.
Mtu akasema kwamba ni ya Krismasi katunza labda ndo na
Ndio maana watu wanachinja ng'ombe.
Ah, ya Krismasi. Hebu wakute.
Mkombozi wetu.
Leo sasa hivi nimekuwa mtu wa Mungu yani.
Ah, toka zamani tu mdogo wangu.
Sawa kweli yani.
Unajua nini? Tulipokuwa kule. Ah, dunia ilikuwa imenishika.
Ilikuwa
Kamata. Kwanza huyu mdogo wangu ana moyo mzuri sana.
Naona tunakumbushana ya zamani. Hebu ufanye hivi.
Unaweza kucheka.
Vaa hizi ndani. Toa hizo.
Namba ngapi?
Sawa yani kama vile surprise fulani hivi.
Vaa tu.
Nakwambia.
Naona umefurahi eh?
Yaani mdogo wangu.
Ona chana tena sasa.
Wewe hizi ni mpya. Nakwambia. Huko. Sije nikachafua.
Dada bwana.
Hii inaitwa nini yebo yebo?
Eh. Avaa inatosha. Hiyo utakuwa unaogea. Nakununulia tu kiatu tembelea sawa.
Safi kweli yani.
Una mbwembwe. Kidogo kidogo. Sasa kama sijamaliza.
Namba 45. Kama
Na kama unashikilia suruali hebu
Safi kweli yani. Eh?
Anakwambia Minus. Huyu mdogo wangu huyu.
Yaani kakuhurumia.
Umenunua shilingi ngapi?
Bei ndogo, bei ndogo. Okay.
Baines. Huyu rafiki yako. Sasa naona hapa mambo yataenda.
Na ulikuwa unanitesa kipindi kile.
Bila sababu bwana hayo.
Alafu nyinyi mmeanza kukumbushana tena tena nini?
Haya. Haya, hebu kaa kwanza tu
Unastahili
Yaani
kaa kwanza tumalizane.
kuabudiwa. Mimi kilichotakiwa tuoe tu mdogo wangu. Hizi hela ambazo tumezitoka kununua.
hebu sikiliza, hebu sikiliza.
Yupo. Mwizi.
Sasa shida nini? Eh?
Nakanyaga lakini
Baines, Baines. Ndio huyu kijana ambaye mlikuwa mnamtafuta siku ile mlikuwa mnaniulizia kuhusu habari ya mdogo wake, na huyu ndio huyu.
Ndio huyu.
Eh.
Hebu rudi kidogo.
Blaza, rudi kwanza kidogo, rudi.
Mimi namkumbuka ndio huyu huyu.
Au umeona vibaya? Ndio huyu kabisa.
Ndio huyu. Wewe unanikumbuka? Eh. Sasa hebu kaa kwanza kidogo. Ile habari ambayo uliniambia kuhusu yule binti niliyekuulizia kwamba kwenye lile geti lenye rangi nyekundu unapafahamu, ukasema kwamba unapafahamu, nikakuulizia ni kwa nani, ukasema kwamba ni kwa na Gilesi. Huyu ndiye kaka yake sasa huyo binti. Sasa mbele ya hawa watu naomba utuambie kwamba huyo binti ilikuwa kuwaje sasa, maana siku nyingi huyo kaka yake hamuoni, huyo mdogo wake hamuoni. Tunaomba utuambie sasa hapo.
Kwanza nashukuru kufahamu. Kweli.
Sawa kidogo tu.
Asante. Sasa story iliyokuwepo hapo ilikuwa hivi. Kwa jamani, ndio ilivyokuwa hivyo.
Siku ile niliwaambia kwamba nikiwaambia mimi mtaongopa, kwa sababu nisinge elezea kama alivyoelezea huyo ndugu, nisingeweza kuelezea yote hayo. Ndio maana nikasema kwamba tutaenda kumtafuta, lakini Mungu amesaidia, leo mtu mwenyewe kaja. Sasa mimi cha kuomba mdogo wangu, uwe na moyo wa kiume tu. Matatizo sio kwamba yako kwetu tu, hata na kwa wengine na watokea, lakini wanajikaza. Mdogo wangu, usiwe mtu wa kuwazawaza kuhusu mdogo wako. Hii imepita, imepita. Na nilitaka udhibitishiwe na huyu ndugu, lakini Lakini Mungu ametusaidia na kweli leo imetimia, ametuthibitishia na wote tukiwa pamoja kabisa. Sasa hata na mimi inaniumiza sana. Kwanza nilikuwa na maswali mengi hapa ambayo yalikuwa yanasumbua kichwa changu. Baada ya kujuana mimi na wewe kwamba wewe ni ndugu yangu, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kukuulizia kuhusu mama yangu. Je, mama yangu kwa nini hayupo? Siku mbili tatu hizi ambazo niko na wewe hapa sijakuulizia. Unisamehe kwa kuingilia, hii ilikuwa habari nyingine tofauti na ambayo uliokuwa ukiulizia kuhusu mdogo wako. Mimi nataka kujua mamangu yuko wapi sasa.
Sasa rafiki yangu, kwa kumbukumbu yangu jinsi ilivyo, kipindi nakutoka kule kijijini kuja hadi hapa tukamkuta mdogo wako.
Ndio.
Ukweli mimi naufahamu, ila sasa inabidi nawe sasa ututhibitishie kwamba ilikuweje kuhusu mamake na ushangazi yako. Sasa ulinielezea kuhusu si mdogo wako alifanya hivi na hivi hivi na hivi, si alikuweje pale kuhusu mdogo wako, alafu si alikuelezeje kuhusu shangazi yako ambaye ni mamake sasa na huyu. Hebu tuweke wazi kiufupi apate kuelewa sasa.
Yaani kuhusu mamake huyu, yani shangazi yangu mimi, kwa maelezo ya mdogo wangu alisema hivi, kuna siku moja shangazi alikuja na baba fulani hivi haeleweki, wakalala naye ndani. Sasa ile wameamka asubuhi, mdogo wangu hakuwakuta ndani, yaani shangazi pamoja na yule mbaba aliyekuja naye hawapo wote. Sasa akajiuliza labda atakuwa ameenda kwenye mihangaiko yake shangazi, lakini hakurudi jioni. Hadi leo sikujua kwamba yuko wapi, na siku hiyo akaniambia hakubahatika kumuona, na yeye baada ya siku mbili na yeye mdogo wangu akapotea. Ni hivyo tu.
Sasa najua rafiki yangu, nimeficha huu ukweli kwa muda mrefu sana, na ile siku ambayo tulikutana hapa lini jana
Jana
tulipoongea kuhusu mamake na huyu na akataja jina, alikuwa anaitwa Esther Mataba. Yaani mimi historia yake ninayo.
Una historia ya mama wewe?
iweke sasa wazi, iweke.
Hebu niambie.
Rafiki yangu, kama unakumbuka kipindi nilikuijia kule kijijini, yaani siku hiyo hiyo ambayo nilikuwa nakuja sasa kule nyumbani kwako kule kwa kuwa umepanga, njiani kulikuwa na baa fulani, baa moja kubwa, ila nilikuwa tu napita, lakini nikasikia kelele kama kuna fujo, yani nikaona kwamba ngoja nione kuna nini kinachoendelea. Sasa nikakuta kuna mama mmoja ambaye alikuwa na bwana wake. Kwa story sasa nilipoipeleleza hapo, walikuwa wanakunywa wakalewa, kumbe yule mama alikuwa na bwana mwingine tena ambaye alikuwa ameshapokea hela yake, na walikuwa wameahidiana watakutana mida ya saa 1 sasa usiku. Lakini mbaya zaidi, yule mama akamsaliti huyo aliyepokea hela yake, na wakaahidiana kwamba watafanyaje, watakutana usiku. Yule mama akatafuta bwana mwingine tena. Unaona? Sasa yule jamaa aliye yani kama vile alimuhonga sasa, aliyemuhonga yule mama akamuona na bwana mwingine tena. Hapo ndo fujo ikaanzia. Na kwa hasira yule mbaba aliyetoa hela yake akachukua chupa ya bia akaipasua ukutani. Alipoipasua bila hata kuuliza, Akaenda moja kwa moja hadi kwa yule mama, na bila kusita, ile chupa aliyoipasua ikiwa na ncha kali iliingia kwa mama, yaani kazama tumboni, kazama tumboni kwa yule mama, na habari yake ikaishia hapo hapo. Kwa yule mama alipoteza maisha, ila sasa aliyefanya mauaji alikamatwa. Ila mimi sasa, yule mama nilichukua kitambulisho chake nikakisoma, jina lipo, siku ya kuzaliwa, yani kitambulisho kina, yani kilivyo tu, maelezo yanajitosheleza kumfahamu zaidi.
Jina lilikuwa ni ulilisoma jina gani?
Jina nani?
Jina mimi nitasema uwazi, sitoficha. Yani jina lilikuwa
Sema tu, sema.
Baines tuambie.
jina lake sasa, yani kiujumla na mimi ni shangazi yangu.
Kumbe ni shangazi yako.
Ni shangazi yangu kwa sababu yule mama, yani ni shangazi yangu kwa sababu gani?
Ah.
Yule mama ni sawa.
Mimi naulizia kuhusu mamangu, kumbe ni shangazi yako.
Ni shangazi yangu, utaelewa tu, ngoja niendelee nifike mwisho.
Pole sana. Pole sana.
Hebu sema ehe, ilikuwaje? Hiyo habari yake ikaishia hapo nini sasa?
Niliposoma tu jina nikagundua kwamba kumbe ni shangazi yangu. Ni shangazi yangu kivipi? Kwa sababu ni shangazi yake na nani? Na rafiki yangu ambaye ni Musa Matabu.
Unamaanisha